Kwanza limetukosesha amani. Sisi sasa hivi kutembea kwetu ni shida sana, kulala kwetu ni tabu. Tumezaliwa Tanzania, hatuna nchi nyingine.
Sisi ni ndugu zao, sisi tunahitaji kupata marafiki kama wenyewe Watanzania wengi walio na marafiki, na sisi tunahitaji kupata kutembea katika nchi yetu tukiwa huru.
Ninaitwa Godson Solomon Molel, mwenyekiti wa taifa wa chama cha watu wenye albino Tanzania. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa sababu ya kumfariji mama yetu, mama Asimwe, lakini pia na sisi kuweka kumbukumbu kwenye kaburi la Asimwe kwamba nasi tumeshiriki. Lakini hatua ya pili ni kumuona kwamba tutamsaidiaje kisaikolojia ili fahamu zake zirudi. Sasa lazima hapa tufarijiane, maana maji yameshamwagika. Kitu cha kwanza ambacho tunaiomba serikali sasa ifanye, na hasa jeshi la polisi, baada ya agizo la waziri mkuu kwamba jeshi la polisi liharakishe uchunguzi wa matukio haya, wa hili tukio, alafu wahusika wapelekwe mahakamani, ili na Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza pia kwamba na kesi pia ameshauri chombo kinachohusika maana ya muhimili wa sheria iendeshe kesi hii haraka zaidi, ili basi wale ambao wote wamehusika kuondoa maisha ya mtoto wetu Asimwe ambaye hana hatia wahukumiwe kunyongwa hadi kufa. Nasi chama cha watu wenye albino Tanzania tunaiomba mahakama kupitia tukio hili, hawa wasiachiwe. Litakuwa marobaini wa kutokomeza madhila ya aina hii kwa watu wenye albino Tanzania. Tunahitaji watu wenye albino Tanzania tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha, lakini pia tuendelee kuifurahia nchi yetu ambayo ndio Mungu ametuumbia. Tumezaliwa Tanzania, hatuna nchi nyingine. Nakwambia hili kwanza limetukosesha amani. Sisi sasa hivi kutembea kwetu ni shida sana, kulala kwetu ni tabu. Yaani na afadhali hata kama unalala nyumbani. Sasa kwa sisi ambao tuko ugenini, unaogopa, especially mkoa kama huu ambao hujui, shida ya hawa watu hawajulikani waliko. Na ndio maana hawa wakati upelelezi unaendelea, tunahitaji pia kujua mtandao wao, maana haiwezekani, lazima tupate mtandao wao. Lakini pamoja na kupata mtandao, mtandao huo utatusaidia pia kujua mzizi wa hiki kitu uko wapi, ili ung'olewe. Uking'olewa huu mzizi, hali hii itakuwa shwari kwa watu wenye albino Tanzania.
Kwa jina naitwa Alfred Kapore, makamu mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania. Mimi niseme tu kwamba watu wenye ualbino tumepata hofu kubwa, lakini hofu hii ni kwa sababu ya Watanzania wasio na hofu ya Mungu. Nitoe rai yangu kwa Watanzania kwamba cha kwanza waachane na imani potofu za namna hii. Sisi ni ndugu zao, sisi tunahitaji kupata marafiki kama wenyewe Watanzania wengi walio na marafiki, na sisi tunahitaji kupata kutembea katika nchi yetu tukiwa huru, lakini vile vile kuwa na imani katika nchi yetu. Lakini sasa hao Watanzania wenye imani potofu wanatukosesha utu, wanatukosesha heshima, lakini wanatukosesha amani katika nchi yetu. Niwaombe Watanzania waachane na imani potofu, lakini vile vile kuiomba jeshi letu la polisi kuendelea kuona kusaka wahalifu sehemu waliko, ili jambo hili liweze kujulikana ni wapi na mtandao uweze kujulikana ni mtandao gani, ili haki za msingi ziweze kuonekana. Hebu mahakama iweze kutenda haki, itutendee haki kama Watanzania, itutendee haki kama sisi ni wazawa wa nchi hii, itutendee haki kulingana kwamba tunaoonewa sisi ni watu tusiokuwa na hatia. Basi mahakama iweze kutenda haki. Lakini niombe tena kwa mkemia, najua mambo mengi Huwa wanapeleka kwa wakemia kwa ajili ya upimaji, kuangalia DNA. Hebu na wao wafate haki za msingi. Cha kwanza, kabla hawajapima wawe na hofu ya Mungu. Lakini jambo la pili, waendelee kutufanyia mambo yaliyo mazuri ili haki zetu za msingi ziweze kupatikana.